Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa siku ya wananchi ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo ikumbukwe vilabu hivi vyote ni mabingwa katika ligi zao ambazo walikuwa wakishiriki. Yani Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku Red Arrows wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Zambia. Fahamu mchezo katika kipindi cha kwanza ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi viwili viliweza kuingia na mbinu tofauti tofauti. Tunashuhudia katika dakika 6 kupitia kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows Ricky Banda aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Red Arrows, na ukiangalia ilikuwa moja kati ya game safi sana katika kipindi cha kwanza, na mpaka mwamuzi wakati anakipuliza kipenga chake kuashiria mapumziko. Basi kwa upande mwingine Red Arrows walikuwa kifua mbele dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini kama ilivyo kwa ada kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Miguel Gamondi akaweza kufanya mabadiliko na kuweza kukitoa kikosi chote cha kwanza ambacho kiliweza kuanza na kuingia kikosi cha pili, na hatimaye kikosi cha pili ikaweza kufurukuta, na tunashuhudia katika dakika ya 58 basi kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows aliweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya kufanyiwa mazambi na kuumia, lakini mchezaji huyo aliweza kurudi ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwamuzi wakati akaona janja janja za kupoteza muda, kwa hiyo akaamua kumpa kadi nyekundu, na tunashuhudia mara baada ya Red Arrows kuwa pungufu katika dakika ya 64 kutokana na kona ambayo ilipigwa na Stephane Aziz Ki, basi mchezaji Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kusawazisha. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Mudathir Yahya Abbas kuweza kushinda bao la kusawazisha, basi tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika katika dakika ya 90 klabu ya soka ya Yanga wakaweza kupata mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na mwamba Stephane Aziz Ki na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi kupitia ALI Kamwe katika mitandao yake ya kijamii ameweza kutoa neno ambapo ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, tumekamilisha tamasha bora zaidi la mpira duniani. Hapa ALI Kamwe akimshukuru Mwenyezi Mungu na kumaanisha kwamba Yanga Sports Club wamekamilisha tamasha bora kabisa duniani kama ambavyo wameweza kufanya tamasha lao na limeweza kuonekana machoni mwa watu. Lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara, msemaji huyu, ameweza kusema maneno yanayosema hivi: Happy Wananchi Day, tumekwenda kufundisha tofauti ya bonanza la vikombe na tamasha la mpira wa miguu. Tumekwenda kuiambia dunia nini maana ya Young Africans. Tumekwenda kuonyesha wachezaji wenye hadhi ya 5 star na thamani kubwa. Tumekwenda kuiambia Afrika hii ndiyo Super Bowl yetu. Mwisho tumekwenda kutofautisha kazi ya wavulana na kazi ya wanaume wenye sauti za mamlaka. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Haji Sunday Manara akijinadi kwamba tamasha ambalo wameweza kulifanya, basi kwa upande mwingine wameweza kuifundisha Afrika sambamba na vilabu vingine ambavyo vinaifuatilia klabu ya soka Yanga kwamba tofauti kati ya wavulana na wanaume, akimaanisha kwamba wao Yanga ni wanaume ambao wameweza kufanya kazi kiume. Tuambie neno la comment kwa kile ambacho amekisema Manara, nini maoni, mtazamo, comment katika comment, na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.